Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwamba kama kuna askari yeyote katika kipindi hiki ambacho mimi mwenyekiti wa Tume ya Utumishi ambaye atakuwa anafanya vitu vya ovyo, IGP mlete tu, mlete tu, tumalizane naye. Akileta IGP kwa Tume ya Utumishi, hatuwezi kuchekelea vitu ambavyo havina maslahi na tija katika nchi. Kwa tutasimamia, tutaendelea kusimamia kweli kweli nidhamu. Si kwa dhamira mbaya, kwa dhamira njema. Ya, tena dhamira njema kwa wengi nyinyi ambao mko hapa. Kwa sababu najua wengi wenu ni wasafi. Kwa mlioko hapa sijui kama si wote, sijui. Lakini kwa yale ambayo nimeona jana yale na yale ambayo nimeona leo, inatupa confidence sana kuwa na jeshi la polisi lenye ukakamavu. Ni imani yangu, jana nilisema sikuangalia nadharia, lakini nisahau kuwapongeza, lakini nataka niwapongeze mwisho. Hata hivyo uzalendo umenishinda, maana naona speech itakuwa iendelee bila pongezi za shule ambayo nimeona jana leo. Maandalizi mazuri sana, lakini maandalizi hapo mazuri, lakini yako mambo ambayo kwa kweli lazima mkapambane nayo. Inasikitisha leo kuna askari anaenda kuua raia hata kama ni mmoja. Inasikitisha kuna askari leo anapora askari. Askari anabambikia kesi mtu. Ni aibu na dhambi kubwa. Hiyo ndio mada yangu leo jamani. Askari anatoa siri kwa wahalifu. Zanzibar kuna shida kubwa ambayo hii yenyewe lazima nizungumze pia. Kuna shida kubwa mbili. Moja, wimbi la madawa ya kulevya na masuala ya udhalilishaji. Yale ambayo alikuwa anafanya wakati kamanda wa mkoa afanye zaidi sasa na cheo cha kamishna. Tunataka tumalize Zanzibar matatizo ya madawa ya kulevya na udhalilishaji.